Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, tangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, upate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Mathayo Mtakatifu sura ya 11, tasoma mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema, vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Mstari wa 6, naye heri awa yeyote asiyechukizwa nami. Haleluya!
Amen.
Punga huo mkono juu kama unamtaka Yesu jioni ya leo. Bwana amekuja kufungua waliofungwa. Heri asiyechukizwa naye. Huu ndio ujumbe jioni ya leo. Bwana amekuja ili kufungua waliofungwa. Heri mtu yule asiyechukizwa naye. Wanadamu wengi chini ya mbingu wako kwenye vifungo, wako kwenye mikataba, wako kwenye minyororo, wako kwenye magereza, wengine kwenye mashimo, wengine wamekuwa mateka. Yupo leo aliye hai, amekuja kufungua waliofungwa, walio mateka, kuacha huru, mbali na maonezi, mbali na dhambi, mbali na majini, mbali na masamba. Ni heri jioni ya leo wewe usiyechukizwa naye. Mtu anafanya mambo hata yeye mwenyewe hayataki, huyu amefungwa. Leo maana ya kufungwa mtu wa Mungu. Nani amewahi kwenda rumande? Nani amewahi kwenda gerezani? Gerezani haufanyi unavyotaka wewe. Ukishakamatwa kwa chini ya ulinzi, pingu mikononi, pingu miguuni, unaanza kuelekezwa. Kama ni kuchuchumaa, utachuchumaa hivi hivi, wamekwambia hamna kukaa. Kwa hiyo unaamrishwa, maana uko mfungwa, umekamatwa. Iko neema ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata kama roho yako imefungwa na shetani, yuko anayefungua pingu, vifungo na vifundo. Mwanadamu anawekwa huru rohoni. Bwana anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfungwa huwa hana amri. Haleluya, haleluya. Hata mimi nimewahi kuwekwa ndani miaka ya nyuma hiyo, tena kwa ajili ya kazi ya Jehova. Nataka nikushuhudie, hakuna mfungwa ambaye anaweza kujifungua mwenyewe. Wao huwezi kujiwekea mzamana mwenyewe. Ukishaitwa tu ni mwenye hatia, uko chini ya ulinzi. Wao huwezi kutafuta namna wewe ya kujitoa mle, mpaka wepo mtu ambaye yuko huru ndiye anaweza kukutoa. Nikawekwa ndani tena, sio mara moja, nimelala. Yesu ni mzuri Bwana, kwa ajili ya Injili. Kumbe Injili ya Kristo haifungiki. Ni mfalme, ni Mungu Muumbaji, Simba kabila ya Yuda, hafungi, Alfa na Omega, anatawala na kumiliki Bwana. Nilipofika gerezani mimi nilianza kushuhudia maskari, Yesu anaokoa. Injili haifungwi. Hapo nimeshtakiwa na mkuu wa wilaya kwamba anapiga kelele, watu hawalali usiku. Mama huyu makelele kweli, na wanakuja na watu kutoa ushahidi, anafanya hu hu, hatulali mheshimiwa, hu hu, siku kucha, mimi niko jirani. Kwa hiyo ile kesi ya kuwa anasimama mkuu wa wilaya ndio amenishtaki, wananchi wamelalamika, alafu nani huyu OCD wa wilaya ndiye anasimamia kesi. Tukaja mpaka kanisani, tukaona kanisa kadogo tu hapo chini, tumeweka majamvi. Humo kanisani kuna viti vilikuwa vya nyumbani tu na viti tunavyokalia na mabenchi, hamna vyombo wala nini, lakini wanasema napiga nini? Kufungwa. Mtu aliye lock up hawezi kujitetea wala hawezi kujitoa, maana yuko chini.
Yeye. Na nena habari za kufunguliwa jioni ya leo, na nena habari za kuwekwa huru na sio mwanadamu, na nena habari kwa habari ya mateka kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo, Simba kabila wa Yuda. Huyu mwanaume ni hatari, akiingia ndani ya moyo wa mwanadamu aliyekubali kuingia kwake, anamfungua kwenye vifungo, kwenye makatale, kwenye minyororo, kwenye magereza. Haleluya, haleluya. Tukaja na MC na huyo CD wa wilaya mpaka kanisani. Angalia mavyombo haya makubwa na makelele yanayopiga. Hamna hata vyombo. Viti viko vya ndani tulivyovichukua na tubenchi tungapi, tuko wachache sana. Shetani alikuwa amepanga plan, hao wanatumiwa tu. Sasa mle sasa nitaka nikushuhudia habari ya ukiwa chini ya ulinzi umefungwa. Hizi hizi mpaka zilikuwa zinauma. Yaani naambiwa wewe kukaa ni hivi. Uchuchuma, uinuka, lungu linakuja. Unarudi. Kwa mchana wote kwa hivi. Inafika jioni eti unakuaje huko? Wangapi wanafunzi ambao kuchuchumaa? Kule sio kuchuchumaa. Mbu wanene mle, wala uwe mbu. Una kazi yake. Na neno aliye hai leo, Simba kabila ya Yuda ni Mwokozi. Haweza kukufungua kwenye vifungo mama, aweza kufungua kwenye vifungo baba, aweza kufungua kwenye vifungo kijana ulivyofungwa, anafungua waliofungwa, walio mateka wanaotoa huru Bwana, kwa hili jina linalopita majina yote la Yesu Kristo, Simba kabila wa Yuda. Huyu mwanaume ninampenda Bwana. Nitoka hapo nikasema Mungu aliyezitanda mbingu na nchi. Kaenda mlimani kule. Kaenda mlimani akasema wewe uliyezitanda mbingu na nchi niko umeweka mamlaka. Huyu mkuu wa wilaya ni mwanadamu na hiyo mamlaka umempa wewe, maana wewe uko juu ya mamlaka zote. Kama isivyo Mungu, jionyeshe kwa ni Mungu mwenye nguvu. Maana hizi ni hila. Hata kelele sipigi kelele zozote. Tunaomba tunarudi nyumbani, hamna hata vyombo. Bora hivi vyombo anaweza kusema watu wanasikia huko wanapigia kelele, hata vilikuwa vipi. Sema kama isivyo uliyezitanda mbingu na nchi. Mungu acha aitwe Mungu. Mamlaka zote yeye yuko juu ya hizo. Akitamkwa kwa usahihi, hakuna ambacho kinaweza kusimama mbele zake. Ni mfalme, ni Mungu Mwokozi. Hafungiki, hazuiliwi, mapenzi yake hayazuiliwi na mwanadamu. Pango wa shetani alikuwa anazuia kusudi ya Mungu, hazuiliwi. Nimetoka huko mlimani, niko mlimani kwenye maombi haya, nafuatwa na baba. Kenta ya polisi kwa nyumbani, wananiita tena, nikawekwe tena ndani. Tulikuwa na binti moja tunaomba, nafika nakonyezwa mimi, naangalia hivi ni baba, nasema mafande wako nyumbani wamekuja kuchukua. Ah, sawa. Kaenda kumwaga yule, naitwa na defender ya polisi. Endelea kuomba. Nashuka nafika nyumbani, naingia mwenyewe kwenye gari. Yule hapana akasema, hivi huyu mtumiwa gani huyu? Yaani wanamfuata mlimani, hapo anakuja mwenyewe anaingia kwenye gari. Mtumiwa gani? Nasema hamna shida. Mamlaka zimewekwa na Mungu, siwezi kupingana nazo. Nikawasikilize. Na neno aliye hai milele, Simba kabila ya Yuda, ni mfalme, ni Mungu Muumbaji. Kwake tunakuwa salama. Amekuja kufungua waliofungwa, walio mateka wakaachwa huru, bali na vifungo na maonezi ya Ibilisi Bwana. Ndani ya Yesu Kristo nafsi za wanadamu zinafunguliwa kutoka kwenye vifungo. Mtu anakwenda kuroga amefungwa, yuko chini ya ulinzi. Pepo zinasema karoge, toa nao. Unadhani unaweza ukazikataa? Ndio maana nimekupa mfano, hata mimi pale nilikuwa chini ya ulinzi. Natetemeka tu. Akisema haya, pusa. Naomba fanya. Na lungu liko tayari, ukifanya hivi lungu popote mpa unashuka mwenyewe. Hizi kufikia jioni. Yaani ushinde, ulale, ushinde. Nilikuwa napelekwa mahakamani kesi sasa ianze kesi. Kabla ya kesi kwanza umenyoshwa. Hiyo sija akasema hivi wewe baba unabishana rais wa wilaya? Rais wa wilaya unashindana naye? Nimenyamaza kimya. Wanastahili mapolisi. Yaani anageuka sura. Hata kama mkono unaongea, akutishia kwamba kama huna Mungu, nimeacha leo. Siende, nimeacha uchungaji, sikai pale. Kama huna roho. Yule OCD asema sijawahi ona.
Sikia habari amepeleka Mbarika kwa sijawahi kuona mama kama yule. Tumemtisha vitisho vyote vya kiaskari na mbinu zote, hakuna tulichofaulu. Akasema sasa dawa ndo dawa, peleka huyu Butimba miezi 6 hamna mzamani. Nikasema yes, acha niende Butimba kahubiri wafungwa kule, wamtia Yesu anayeokoa. Safi yukalia akikufungua unawekwa huru, akikufungua hauwi na hofu, akikufungua unakuwa na amani inayopita akili za wanadamu katika mazingira yote, hautishwi na kitu chochote, maana una simba kabila wa Yuda aliye hai. Yeye anakuambia nafsi yake ikifunguliwa tu ukawekwa huru na Kristo moyoni, utishiki na kitu chochote, ili mradi hujakosea mbele za Mungu, anasimama kutetea na unakuwa na ujasiri. Haleluya, haleluya. Unadhani ile kukubali moyoni mimi nikasema sawa. Wale wafungwa kule Butimba sijawahi enda kuwahubiri. Hata maskani mimi nilikuwa naogopa wakawa wa kawaida tu ndio nawaambia habari za Yesu. Takiwa kuokoka fanya. Utakufa katika dhambi. Ulevi huu, vuta sigara na bangi hizi. Mnakamata wahalifu na nyewe wahalifu. Mle wakawa anaita mchungaji. Na neno hilo mwenye uweza, mwenye mamlaka iliyo juu, anafungua roho za wanadamu zilizofungwa, anafungua nafsi za wanadamu zilizofungwa. Ingia kwake jioni ya weke huru Bwana. Mfungwa hawezi akajifungua mwenyewe wala kujiwekea mzamana. Kwanza mle ulimoloka hapo kuongea maneno, hata kila mtu kuangalia, unaambiwa maneno ya kuongea na mafande wako hapo kusikiliza unaongea nini. Una saa vua, una simu weka hapo, una hela yote weka, kila kitu weka hapo. Unadhani una sauti wewe? Simu huna, unawasiliana na wewe, maana unasubiri ufanyeje? Upewe msamaha na mtu mwingine aliye huru. Yuko mmoja jioni ya leo mwenye msamaha na nafsi yako. Yuko mmoja leo mwenye msamaha na roho yako ili ifunguliwe, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anafungua roho za wanadamu zilizofungwa. Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, nitangaze kufunguliwa kwao waliofungwa, waliomateka, walioibiwa, waliotekwa roho. Yuko Simba kabila ya Yuda jioni ya leo aweza kuokoka, wekwa huru Bwana. Mzinzi anazini apenda sipende, kwa sababu yuko chini ya ulinzi katika ulimwengu wa roho. Pepo zimwambia haya, twende push up, haya luka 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 luka, enda kwa enda enda kwa msiba ile kenge nimekuja wezanie toma wewe chako Yesu leo haweza kukoka, chako Yesu leo haweza kufungua, chako Yesu leo haweza kukuweka huru. Usirupe hizo push up. Ukiwa na Yesu unagoma sizini, toka pepo la uzinzi na kwa peace nini, nimewekwa huru. Kwa mbali na dhambi, kwa mbali na kuonewa, kwa mbali na umateka. Ni mwanaume mmoja anaweza kuweka huru ukawa mbali na vifungo vya dhambi na laana na maonezi. Bwana ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usizani ni matakwa ya mtu, ana familia eti ana vimada tena vingine, amefungwa rohoni, yuko kwenye gereza. Shetani anawapanga watu, ameweka maloka gereza, magereza, magrupu magrupu, amewafunga mikatare katika roho. Ile roho imekamatwa hivi. Ndio maana hata kama ni mlevi anasema siwezi kalala hivi hivi. Kiu ile sio kiu, mle anaamrishwa katika roho, anaambiwa lazima uende kilabuni ukalewe, nenda kwenye gongo. Tena naelewa na kilabu anachokunywa yeye gongo ne kwa hiyo mlikaa utashangaa na nyatia, hawajui msiba wala kufiwa. Walevi wachawi, hata kama ametoka kujifungua hawanyonyeshi mtoto, anapulishwa, anaendeshwa. Chale mchawi ufunguliwe, chale mzinzi ufunguliwe, cha mlevi ufunguliwe, cha mvuta bangi na sigara, cha mganga ufunguliwe. Yukari kuja kufungua waliofungwa, waliosatwa huru, Kabila wa Yuda yu hai, hana dini, ana watu. Hafungui dini, anafungua watu. Hana shida na dini. Ndio maana hapa usikii tunaongea dini. Dini haiwezi kumfungua mtu aliyefungwa. Ndio maana umefungwa na ibilisi, anakuonyesha na mikataa aliyokufungia na dini unayo. Haliwezi kukufungua dini. Una dini huko naloga, na dini bado naloa, una dini bado na hirizi kinoni, una dini bado na mizimu. Yukasia na dini, ameleta wokovu, ameleta uzima, ameleta usalama. Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Habari zake zinaenda kwa wanyenyekevu, sio wenye kiburi, sio wenye jeuri, sio wenye dharau, sio wanaomkataa. Yeye anawajua wanyenyekevu wake, maana ni Mungu muumbaji, anajua moyo ulionyenyekea. Ni habari za kufunguliwa leo kwako uliyenyenyekea, ni habari za kuwekwa huru cha kwake jioni ya leo, akutoe kwenye mikatale hiyo uliyofungwa na Ibilisi. Mwanadamu katika roho yuko kwenye mikatale na minyororo. Mtu anafanya mambo mpaka aibu cha kusema. Hivyo mtu mzima, nimewahi kuona baba mmoja ameenda kulewa, akalewa hata kwake alipotea, akaenda kulala barabarani huko kama naenda mnadani, mtu mzima na watoto wakubwa, akalala huko. Anashituka pombe zimemwachia saa 11 kasoro, amejinyea. Ni mfungwa, ananyacha na giza hiyo na mavi amebeba. Tabu. Huyu anarudi nyumbani, kikutana na watu mpaka huyu nini? Akafika nyumbani kugonga hawezi ndani, kanyatia nyatia, akajilaza kwenye limgomba. Apu apu, mambo anayofanya sio matakwa yake, amefungwa ni mateka ya Ibilisi. Yuko aliye hai haweza kufungua, yuko anayeokoa aweza kuweka huru, katoka kwenye hivyo vifungo vya aibu. Watu wanafanya mambo ya ajabu chini ya mbingu, maana wamefungwa katika roho. Ina ameingia tu kwenye makanisa ya dini za kiroho kujiunga tu, bado naoga, ni mfungwa. Hapo namwambia haya, nenda kaloge, kafanya hivi. Bwana asifiwe. Nakutumaini wewe Bwana. Mwongo, Bwana bado mfungwa, bado uko kinyume naye. Anasema na heri mtu asiyechukizwa naye. Uko hivi unachukizwa naye, unao adui naye aliyekuja kufungua, humtaki moyoni, una maigizo, unaona usipotubu, unaona usipogeuka. Amesema habari njema ni kwa wanyenyekevu tu, wenye kiburi anawapinga, anawapa neema wanyenyekevu. Wenye kiburi anawakataa, wajikuzao anawakataa. Geuka leo, rejea, geuka leo, haweza kufunguka, wekwa huru Bwana. Habari njema zinaenda kwa wanyenyekevu tu, walionyenyekea ndani ya mioyo kwamba ni kweli mimi kumbe ni mfungwa, mbona naloga huku sitaki, kumbe haya manguvu yananiamrisha, sio matakwa yangu. Ndio maana tuseme jamani, mchawi nyosha mkono, hakuna anayenyosha. Jamani waongo mikono juu, hakuna wanaonyosha, waongo wao. Wazinzi jamani, wazinzi mikono juu, hutaona mzinzi ananyosha. Nishangaa siku moja nikutana na mtu mmoja akasema, mimi mchungaji, mimi jamani uzinzi tu. Yaani Mungu aniponye huu uzinzi, nikija hapo kanisani nataka niache uzinzi. Nikamwangalia. Yaani watu hawataki kusema vifungo walivyofungwa, lakini huyo akasema, yaani mimi hiyo ndio shida. Ka uzinzi, uzinzi kweli. Nikakutana mwingine mama mmoja wa Masawa, mimi mchungaji, mimi mwizi. Nimeiba nyanya za watu, nimelipa faini 500,000. Nyanya ameiba kwenye ndoo ya lita 10. Ni vifungo hivi ati. Eti na mme wanalima mpunga, yeye ameiba nyanya kwenye ndoo, wanauza magunia mpunga, wanalipa 500,000. Tena nakaa kidogo, anasema tena mara nyingine nilienda kuiba viazi. Ameenda kukata malanda anachimba na viazi. Ni mambo ya ajabu. Huyu mfungwa anayejitangaza huyu akija kwa Yesu ni kufunguliwa tu. Na neno leo Simba kabila wa Yuda aweza.
Kukufungua kawa salama. Yeye ndiye mzamana wetu, amelipa fidia msalabani. Kila anayenyenyekea kwake anafungua na kumweka huru toka kwenye vifungo vya dhambi, vifungo vya majini na masamba. Mwanadamu anawekwa huru mbali na maonezi ya Ibilisi. Ni moja tu mwenye mzamana wa nafsi yako. Hapo tu ukikamatwa polisi, hapo pakuleta wadhamini wako, na anayekudhamini asiwe na hatia yoyote. Hata mimi aliyekuja kunidhamini, kwanza umdhamini hivi, kuna vitu anaweka pale kwamba huyu akitoroka mtuhumiwa, akitoroka kesi akakimbia, kesi inakuwa ya huyu, analipa yeye fidia. Kama ana nyumba andike nyumba, ana uwanja andike viwanja, si ndio hivi eti? Hakudhamini hivi hivi. Na wanagonga mihuri kwa mwenyekiti wa kitongoji, kwa nani nani, kwamba huyu mdhamini hana hatia. Inawezekana nataka mdhamini mtu mwingine wakati na yeye ana nini? Ana kesi. Yuko mmoja asiye na kesi rohoni, yuko mmoja aliye mtakatifu, yuko mmoja Baba mwenye haki aweze kukudhamini jioni ya leo, maana yeye ni fidia yetu, yeye ni amani yetu. Sababu anasema amekwisha mwanadamu afunguliwe, awekwe huru. Haleluya, haleluya. Wewe ukoje? Bwana bado uko kwenye vifungo vya dhambi. Wengine ndio dini zao kabisa zinawafundisha majini. Eti mtu ameumbwa na Mungu anafundisha aina ya majini na kazi za majini. Ni mambo ya ajabu. Eti jini makata linafanya hivi. Wewe utembee na majini makata wewe? Umeumbwa na jini wewe? Kuna dini za ajabu sana. Hapa anasema mimi nayajua aina za majini na manukato zake. Pepo jumlisha pepo, aidha naongezewa nguvu za giza mtu. Choko Yesu leo aweza kufungua. Choko Yesu aliye njia ya kumwona Baba wao aweza kufungua ukawekwa huru bali na vifungo vya dini. Bwana, ndani ya Yesu Kristo tunakuwa salama roho na mwili. Ni mwanaume mmoja tu ana mzamana wa nafsi za wanadamu. Ukikubaliana naye, usipochukizwa naye, ukimkubali moyoni. Wengi wanasema nimeokoka, huku wamechukizwa naye, wana uadui naye, utafunguliwa ng'o. Yeye anafungua wale ambao hawachukizwi naye. Ndio maana ile injili anasema hivi kwamba kamwambieni Yohana hivi, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, bubu wanasema. Viwete wanatembea, viziwi wanasikia, bubu wanasema, wafu wanafufuliwa. Kwa hilo jina wafu wanafufuliwa, kwa hili jina viziwi wanasikia, kwa hili jina bubu wanaongea. Maana ni jina linaweza kumfungua mwanadamu akawekwa huru. Bwana, jina linalopita majina yote linafungua mwanadamu atoke kwenye vifungo na maonezi ya Ibilisi. Haleluya, haleluya. Ukoje wewe unayenisikia leo? Bwana uko kwenye vifungo. Watu wamefungwa na mizimu ya ukoo, wamefungwa na majini, wamefungwa na nguvu za giza, wamefungwa na uchawi, mapepo ya utambuzi. Hapo mdomoni anasema Yesu ni Bwana. Wewe umechukizwa naye, mwongo, mnafiki wewe, na utaziona mbingu usipotubu. Ile mbingu ni watakatifu waliokombolewa, waliofunguliwa rohoni, waliotoka kwenye dhambi, waliogeuka na kumwendea Baba katika roho, wakaacha uovu. Mbingu sio walokole, mbingu sio wachungaji, mbingu sio wainjilisti, mbingu sio maaskofu. Mbingu ni ya wale waliokombolewa, waliofunguliwa, waliotoka kwenye mateka, wakawekwa huru mbali na dhambi. Wewe ukoje? Tena kajiita mchungaji, huku ni mfungwa, ni mtumwa wa dhambi. Saa hizi wameingia mpaka kwenye miungu ya pesa. Unadhani kuna mbingu ya kuingia? Mtu anasema miungu ya pesa, pokea gari. Kuna mbingu ya kuingia wewe uliyebeba miungu ya hela, miungu ya dunia hii isiyookoa. Wanadamu wamejaa kama kumbikumbi. Muujiza unakuja kwa jina la Yesu. Labda Yesu bali mchawi aliyezitanda mbingu na nchi, aliyepigiliwa msalabani, akasema imekwisha, mwanadamu okolewe. Hajaleta magari, ameleta wokovu. Nafsi yako na yangu ifunguliwe, tuwe mbali na mateka, tuwe mbali na uchawi, tuwe mbali na Uzinzi, wa mbali na uongo, wa mbali na majini, wa mbali na mizimu. Bwana anafungua roho zilizofungwa. Anasema Roho wa Bwana amenitia mafuta nihubiri habari njema, nitangaze kufunguliwa kwa waliofungwa. Kwa alikuja kwa hiyo ndio maana alikuwa anawaambia wale wanafunzi wa Yohana, nendeni mwambie Yohana gerezani, mwambie huyu aliyekuja huyu viwete wanatembea. Bubu anasema, anaposema wafu wanafufuliwa, manake mwanadamu anapoishi na dhambi amekufa rohoni. Yupo aliye ufufuo na uzima, yuko aliye hai milele, hana uzima wala na damu, hana uzima wala na mwili. Ndani yake tunakuwa salama roho na mwili, ni ndani ya Yesu Kristo, Simba kabila wa Yuda. Wewe ukoje? Moyo wako ni shahidi, mbona bado umefungwa? Watu wakianza umbea, elele, una habari gani? Mafungwa je? Mateka Ibilisi anatuma, nenda kwenye umbea, unaenda unakimbia kweli, ngenge, unainua miguu. Mateka wewe, tuma wewe, manake kwambia kimbia, unaenda nikatete kwa fulani. Hey, una habari gani? Yaani na nini? Habari za yule nini? Mateka, fanya kazi mbovu, mwisho hizo kazi ni tena. Wengine wameweka section za kuroga, wengine kutendea mazao. Anaweza kukodoa hivi macho ameshakuroga. Toka kwenye huo mateka makalini. Toka kwa Yesu akufungua macho ni ya Mungu. Toka kwenye huo uharibifu. Toka kwenye hila hizo. Toka kwenye vifungo mwanadamu leo. Mweke huru. Yaani akifanya hivi, unaweza na kuangalia, yeye anafanya kazi nyingine. Na zile connect kwa sababu ni mfungwa, wanawasiliana huko kwa roho. Nakwambia mfungwa lazima askari wako utamsikia. Mimi sikufungwa muda mrefu sana. Nizijua sauti za mafande na vitisho vyao. Yaani mnaweza kuongea vizuri. Nifika mle ofisini tunaongea na usijui hiyo sauti vizuri. Mama unaishi wapi? Wao walikuja usiku kunikamata. Tulikuwa na maombi saa 2 mpaka saa 3. Tunatoka saa 3 huku askari na bunduki, huku askari, mbele askari. Tuambiwa chini ya ulinzi. Tunamtafuta Ngonela. Sema Ngonela tena? Ngonela wa nini? Si ndio mchungaji wa hapa? Nikasema hapana, sio Ngonela, mimi ndio mchungaji wa hapa. Wewe mama ndio mchungaji? Ile karatasi waliokuja nao anamtafuta Ngonela. Ile mimi. Usidia ametutuma chini ya ulinzi. Sasa hamna shida. Wewe mama umeletewa malalamiko, unasumbua watu usiku kucha. Akasema hamna shida, nawasikiliza, mnasemeje sasa? Mletewa mnasemeje? Saa hizi twende au sasa ngoja tuongee na boss kwanza. Akapiga simu hapo. Washirika wanakaa pembeni wakiona bunduki. Wakaa pembeni, mimi ndio nimesimama na maskari hapo ndio naongea. Wenyewe wako kando kama twalema. Hii ni la kwake mchungaji atuhusiki. Nikasema hamna shida, hata saa hizi twende. Akaongea naye akasema haya, mwambieni kesho saa 2 kasoro au si. Akasema mama ametuambia kesho saa 2 kasoro uwe pale ofisini kwake usije. Sasa hamna shida. Saa 2 kasoro kweli na mimi niko pale. Naitwa kuingia mle. Yaani mtu mzuri kanikaribisha vizuri kabisa. Nasemaje, mfungwa atajifunza askari wake jinsi sauti anavyoongea na atatii na atafuata. Wala wako usifuate, utaona cha moto. Pende usipende utafuata. Maana ni mtuhumiwa. Una hatia. Hata rohoni ukiwa na hatia, upende usipende, utafanya hayo. Utake usitake, utalewa tu. Utake usitake, utaloga tu. Maana ni mtuhumiwa. Mfungwa. Uko lock up. Usipokubali Kristo moyoni unaona hakuna kutoa kwenye huo utumwa na vifungo hivi. Wewe ni mwenyeji wapi mama? Naongea naye vizuri. Mimi kuzaliwa nimezaliwa Mbeya. Maeneo gani? Namwambia Kawetere. Nilikozaliwa katika mwili. Ah, Kawetere napajua. Hata mimi Mbeya nimeishi. Familia yangu iko Mbeya. Una watoto wangapi? Namwambia mtoto nini? Tunaongea kama yangu. Aligeuka chini ya ulinzi hapa. Uko chini ya ulinzi samasi hapa. Nikasema hamna shida hapana. Haya, vua saa kila kitu. Toa hapo. Umetumiwa, pigia watu kelele. Nikasema hamna shida. Vua viatu. Sawa. Yaani mfungwa yoyote hana mamlaka juu ya wale mafande. Maskari ndio wanakuamrisha. Wako shetani aliyoweka rohoni.
Pepo za kuamrisha wanadamu, kaewe kazi hawezi sisi mimi sasa ni what? Anaenda. Bila ziko wapi? Naomba hiyo taska pamoja jamani. Washeni huko anaamrishwa huku. Hamumuoni nyie. Yokali hai hawezi kufungua, yokali hai hawezi kukuweka huru. Akiingia Kristo moyoni, takataa taska, takataa gongo, takataa bangi, takataa sigara, takataa uchawi, takataa uganga, masamba utayakataa, maana ameingia mwanaume ili akufungue uwekwe huru mbali na maonezi ya dhambi. Simama kwa miguu yako miwili Mungu aliyokupa. Naamini.